Ni faraja kwa wasanii wa muziki asili ya Zanzibar baada ya kampuni ya Mwangaza Music Festival kuandaa tamasha maalumu la kuibua na kutangaza vipaji vya wazawa kitaifa na kimataifa, ambapo litafanyika kila mwaka Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa kampuni ya Mwangaza Music Festival Fred Duchi katika ukumbi wa hoteli ya Marumaru iliyopo wilaya ya Mjini Unguja, amesema maandalizi ya tamasha hilo yalianza takriban miezi 9 iliyopita kwa lengo la kutangaza muziki wa asili na tamaduni za Zanzibar, ambalo litalenga kutofautisha baina ya muziki wa asili na muziki wa kileo pamoja na kukuza utalii wa Zanzibar.
Kwa hiyo nikirejea katika madhumuni ya Mwangaza Music Festival ni kwamba kuwaibua na kuwawezesha wazao wapate kuonekana katika platform tofauti za Zanzibar ili wapate kujenga kazi. Na katika process ya kujenga kazi ina maana tunaibua kipaji cha wazawa na tunasaidia utalii wa Zanzibar vile vile. Kuonesha kwamba katika entertainment sector sio disco peke yake, lakini ngoma za utamaduni zipo vile vile, na wako watu ambao wana vipaji wa kuzicheza hizi ngoma zikaonekana katika upeo mzuri kabisa. Kwa hiyo ndio tumeianzisha hii Mwangaza Music Festival, lakini tuna combine sio ngoma za wazawa tu, lakini tunataka kuonesha yule mtazamaji tofauti mbili katika ngoma za utamaduni wa Kiafrika na wa Zanzibar, na hususan tukimix fusion ya mziki wa kileo. Kwa hiyo ndio tumekuja hapa.
Mkurugenzi Duchi akishirikiana na meneja wake Senzo Strays kutoka South Africa amesema tamasha hilo litafanyika katika maeneo tofauti, ambapo litaanza kesho Fumba, alafu litaelekea Ngome Kongwe, baadaye Bwejuu na kilele kitakuwa uwanja wa Mau tarehe 30 kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 6 usiku.
Tamasha linaanza kesho rasmi Fumba, ambayo sehemu ya kwangu mwenyewe, ambayo tutacheza pale tarehe 15 kesho na tarehe 16. Alafu weekend inayofuata tamasha litaendelea hapa Ngome Kongwe mjini kuanzia tarehe 22, 23 na 24. Alafu tena litaendelea wiki inayofuata weekend siku moja ambayo tarehe 29 Bwejuu. Kwa hiyo tukimaliza Bwejuu tumepata ruhusa na changamoto tulizopata, serikali kidogo imetusaidia kwa bei nafuu kidogo, tumepata uwanja wa Mau. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi huu tutamalizia tamasha letu kilele chake uwanja wa Mau saa 10 mpaka saa 6 usiku, ambayo itakuwa finali ya hili tamasha la Mwangaza Music Festival. Natumai tutasaidiana ili kuisambaza hii habari ijulikane Zanzibar katika jamii, katika kupitia nyinyi journalist, media na press, ili habari ipate kufika kwa Wazanzibari kwamba kuna tamasha hili. Tamasha hili kidogo tofauti na mengineyo ni kwamba yana mixi ngoma ya wazawa pamoja na muziki wa kileo, ili kunufaisha manufaa ya Wazanzibari na wale vile.
Naye Ali Borafia amesema wasanii ni kiungo muhimu cha kuelimisha jamii, hivyo kuandaa tamasha hilo litakuwa ni nafasi kwao kujitangaza pamoja na kuboresha thamani yao katika soko la sanaa.
Wasanii maisha yote pamoja na waandishi wa habari, kazi zao zinakuwa kubwa sana wa kuelimisha jamii. Msanii anaweza kalifanya neno dogo, lakini kisiwa chote kikataharuki kwa maneno yake 5 mpaka 6. Mwandishi wa habari naye ana nafasi hiyo ya kuweza kuiharibu jamii dakika 5 nyingi sana. Lakini si kazi yetu kufanya hivyo, si kazi yetu kuelimisha jamii.
Taimuri Rukuni ni kiongozi wa kikundi cha taarabu ya Culture Music, ambapo amewanasi wananchi wajitokeze kwa wingi kuhudhuria tamasha hilo, kwani wamejipanga kuleta burudani yenye ladha ya asili.
Tumeipata tokea juzi. Kwa hivyo tunafanya mazoezi kwa mujibu wa ratiba tuliopewa, na watakaoshiriki kwenye tamasha wategemee watapata mambo mazuri, mziki mzuri na nyimbo nzuri Kutoka Culture Music Club. Nyimbo si za kileo, nyimbo kama tulivyosema kwamba ni taarabu asilia. Kwa hivyo nyimbo na mziki utakuwa wa asilia.
Tamasha la Mwangaza Music Festival limeshirikisha vikundi mbalimbali vya taarabu asilia kama vile Culture Music Club, Taifa Group, Mafunzo, Maulidi ya Home, Albert Vile Kilua pamoja na baadhi ya wasanii wa muziki wa kileo, na litaongozwa na kusimamiwa na wataalamu wa muziki kutoka South Africa na Ulaya. Nikiripoti Siti Bint Ali, Zinjibar TV.